Ndugu mpendwa msikilizaji wa Sauti ya Injili na Miujiza inayoletwa kwako na Gospel Network Team na kurushwa katika studio hizi za Zoe FM. Napenda nikusalimie, Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, mahali popote unaponisikia, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninayekuletea Sauti ya Injili na Miujiza usiku wa leo naitwa Mwalimu Ditram Chaula, natokea mkoa wa Iringa, na namshukuru Mungu aliyeweza kunifikisha hapa salama, na kwa upendo wake mkubwa usiokuwa na kikomo kwangu amenifikisha salama. Nami ninaamini kusudi lake kwa ajili ya kufikisha neno lake kwako wewe msikilizaji unayenisikiliza litakwenda sawasawa, na nikuthibitishie kitu, Mungu anakwenda kuzungumza na wewe usiku wa leo, na Mungu anakwenda kuyajibu baadhi ya maswali ambayo umekuwa ukijiuliza na baadhi ya maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, nini cha kufanya na wafanye kitu gani ili waondokane na hiyo hali. Labda kabla sijaweza kuendelea, niweze kuomba. Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya upendo wako, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya uwezo wako ambao Mungu umetupatia kama wanao wa kuwepo mahali hapa usiku wa leo ili kuzungumza na watu wako hawa ambao wametega sikio kusikiliza neno lako. E Mungu, ninaomba ukamtumie mtumishi wako Mwalimu Ditram Chaula sawasawa na vile upendavyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba e Bwana ukaseme nao, ninaomba e Bwana ukazungumze nao, ninaomba e Bwana ukaguse mioyo yao, ninaomba e Bwana ukawapatie sehemu ya urithi wako ambao Mungu umewaandalia hawa tokea misingi ya dunia kuanza. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wote tuseme amen. Somo letu linatoka katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 22 na wa 23. Neno la Bwana linasema, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Bali ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Narudia tena maneno haya ambayo Mungu amenipa niseme nawe, au kama msingi wa mahubiri yetu usiku wa leo. Neno la Bwana linasema, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimia kwa jina hili kubwa, jina la Yesu ambalo limekirimiwa mamlaka, limekirimiwa uweza, limekirimiwa nguvu, limekirimiwa mamlaka na uponyaji ndani yake. Na kusalimia tena, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa msikilizaji, kabla sijaweza kuendelea, naomba niweze kuzungumza maneno haya kama vile Bwana alivyoniambia nizungumze nawe. Napenda kuanza kusema Mungu anakupenda upeo. Upendo wa Mungu kwako ni wa milele. Anakupenda kwa namna ya ajabu, kama vile ulivyoumbwa kwa namna ya ajabu. Nizungumze tena, haufananishwi hapo ulipo na yeyote duniani. Uko peke yako katika hii dunia.
Na Mungu anakupenda wewe kwa upekee ulio nao, bila kuangalia namna au aina ya maisha unaoishi, bila kuangalia mapito uliopitia, bila kuangalia njia unazopitia. Nataka nikuthibitishie neno hili, upendo wa Mungu kwako ni wa milele. Anakupenda upeo Baba, anakuthamini sana Baba, na ndio maana ametutuma kupitia Sauti ya Injili na Miujiza tuje tukwambie habari hizi ya kwamba upendo wa Mungu kwako ni wa milele. Inawezekana mahali ulipo umevunjika moyo, inawezekana mahali ulipo hauoni njia, inawezekana mahali ulipo hauelewi ufanye kitu gani. Leo nimekuletea habari hii ya matumaini ya kwamba Bwana anakupenda na upendo wa Bwana ni wa milele. Ijapokuwa ndugu atakutenga, ijapokuwa dunia itakuona ufai, nataka nikwambie lipo tumaini katika Bwana. Anaandika Ayubu anasema, yako matumaini katika mti uliokatwa ya kwamba utachipuka tena. Inawezekana ni mtu uliyedharauliwa sana, inawezekana ni mtu ambaye unajiona upendo umepungua, lakini nataka nikwambie upo upendo wa Mungu ambao ni wa milele. Nabii Yeremia ile sura ya 31 na ule mstari wa 3, maneno ya Bwana yanasema, oh, nalikupenda upendo wa milele kutoka zamani, nalikupenda upendo wa milele, na ndio maana nimekuita kwa fadhili zangu, nami nimekuokoa. Kumbe Mungu anatuona kutokea zamani, anatupenda kutokea zamani. Haijalishi tumepakwa na dhambi kiasi gani, bado upendo wa Mungu kwetu ni wa milele. Haijalishi tupo katika dunia yenye adha na dhiki kiasi gani, lakini upendo wa Mungu kwetu ni wa milele. Nimekuja usiku wa leo, ndugu msikilizaji wa kipindi cha Sauti ya Injili na Miujiza, kukutia moyo kwamba yuko Bwana Mungu aliyekuumba, hata kama wengi wamekudharau, na kuthibitishia ili yuko Mungu aliyekuumba, yuko Mungu aliyekuuluku. Usivunjike moyo, hauna haja kuendelea kuwa ukiwa, kwa maana ukiwa dawa yake ni kumwamini Bwana, na ukimpokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yu aweza kuyahimili maisha yako, yu aweza kurudisha heshima ya maisha yako, yu aweza kukubariki wewe, yu aweza kuleta amani kwenye familia yako, yu aweza kuleta uzima kwenye ndoa yako. Haijalishi nasumbua kiasi gani, yako matumaini, yako matumaini ambayo Bwana ameazimia yapate kuja kwako usiku wa leo. Ninasikitika kusema baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, nuru ya mwanadamu ilipotea. Alishindwa kujua ni wapi alikotoka na ni wapi anaelekea. Dhambi ilipoingia duniani iliuchafua moyo wa mwanadamu. Dhambi ilipoingia duniani ilimwondoa mwanadamu katika mstari wa Mungu. Dhambi ilipoingia duniani iliharibu maisha ya mwanadamu. Leo hii tunapozungumza kwa habari ya dhambi, kuna wengine hawatuelewi, lakini natamani msikilizaji wangu siku ya leo upate kusikia maneno haya. Baada ya dhambi kuingia duniani, upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulipoa, upendo wa Mungu kwa mwanadamu uliondoka. Rito na masia, upendo wa Mungu kwa mwanadamu uliondoka. Tunagundua ya kwamba baada ya Mungu kumuumba Adamu wa kwanza, alifanya dhambi pale bustani ya Edeni kwa kukiuka kuifuata sheria ya Mungu. Kwa lugha nyepesi, mwanadamu wa kwanza yule Adamu na Hawa alishindwa kulifuata neno la Bwana, alishindwa kulitii neno la Bwana. Baadaye alikengeuka, baadaye aligeuka, akamuasi Mungu. Biblia inasema ya kwamba kitabu cha waraka wa Yohana ile wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 8, dhambi ni uasi. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza alipotenda dhambi alimuasi Mungu. Na kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 Mstari wake wa 9, Biblia inasema Bwana Mungu alimuita Adamu, akamwita akamwambia, uko wapi? Huu ulikuwa ni upendo wa Mungu kwake, ulikuwa ni upendo wa Mungu kwake. Hata sasa Mungu anakupenda mwanadamu, haijalishi umesongwa katika dhambi, bado Mungu anakupenda. Haijalishi umesongwa katika dimbwi la dhambi, nataka nikwambie Mungu anakupenda. Japo dunia itakuona mzinzi, lakini Bwana anakupenda. Japo dunia itakuona ni mtu ambaye haufai, lakini Bwana anakupenda. Sikiliza, ikasikia na sauti ya Bwana pale Edeni ikimuita Adamu. Adamu aliyekuwa amejificha kwa kumwogopa Mungu, Adamu aliyekuwa amejificha kwa kuikimbia ile aibu ambayo aliogopa kuonekana mbele za macho ya Bwana. Kwa kutenda dhambi Adamu anamkimbia Bwana, akajificha katikati ya vichaka, lakini sauti ya upendo ikasikika kwake ikisema kwamba Adamu mwanangu, uko wapi? Hata leo nazungumza nawe msikilizaji, inawezekana upo mahali umejificha, inawezekana upo katika shina la dhambi umejificha, inawezekana ni roho ya umbea inakusumbua, inawezekana ni roho ya uzinzi inakusumbua, inawezekana ni roho ya kwenda kwa waganga inakusumbua. Nataka nikwambie katika sauti ya Injili leo, Bwana anakuuliza swali, uko wapi? Hii ni sauti ya upendo. Kwa nini Mungu hakupendezwa na kile ambacho Adamu alikuwa amekifanya? Kwa nini baada ya kufanya vile Adamu, mbele yake kulikuwa kumeandikiwa mauti, mbele yake kulikuwa kumeandikiwa mauti. Nasikia huzuni moyoni mwangu, nasikia huzuni moyoni mwangu. Watu wengi kizazi cha leo wamefanya dhambi, wamefarakana na uso wa Bwana, wamefarakana na mapenzi ya Mungu, wamefarakana na uso wa Bwana kwa sababu ya dhambi zao. Usiku na mchana wanafanya dhambi, usiku na mchana wanakengeuka, usiku na mchana wamepotea. Tunaona vijana wa kizazi hiki ni vijana wasioeleweka, wamepotea katika dhambi. Dimbwi la dhambi leo limeenda kwa watoto wadogo. Watoto wadogo wanalawitiwa, wapo wanaobakwa, wapo wanaonyanyaswa kijinsia, ukatili wa ajabu upo kwao. Mpendwa msikilizaji wa sauti ya Injili, hebu lisikie neno la Bwana. Nataka nikwambie, haiwezekani, haiwezekani pasina kutafuta toba ya kweli, haiwezekani kupona pasina kutafuta toba ya kweli. Baada ya Mungu kumuita Adamu, uko wapi? Adamu akasema nipo huku. Aliposema nipo huku Adamu, sauti ya Bwana ikamwambia, kwa nini umejificha? Kwa nini umejificha Adamu? Inawezekana Mungu alikuwa katika hali ya huzuni kubwa, akamwambia Adamu, mbona umejificha? Akasema, Mungu, najiona nipo uchi. Akasema, najiona nipo katika hali ya dhambi. Unisikilize mpendwa msikilizaji, ritaya mano, tiba ya dhambi ni kutubu. Na ndio maana kitabu cha Mathayo ile sura ya 3 yao Yohana alipokuja alihubiri Injili akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Akasema tena, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ni kwa sababu ya dhambi za ulimwengu, ni kwa sababu ya dhambi za ulimwengu, ni kwa sababu ya dhambi zako dada, ni kwa sababu ya dhambi zako mama, ni kwa sababu ya dhambi zako mwanaume, ni kwa sababu ya dhambi zako kijana. Ritayamano. Akasema tena Yohana, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kumbe Bwana anataka turejee, ataka nafsi zetu zirejee kwake. Na ndio maana leo hii nakuletea sauti ya Injili yenye kile kinachosema nuru kwa mwanadamu, nuru kwa mwanadamu. Haiwezekani kupona pasina kuigeukia Injili. Hatuwezi kuikiri imani kama ndani yetu hakuna wokovu. Haiwezekani kumrudia Bwana kama ndani yetu hakuna toba ya kweli. Tunahitaji kuwa na toba ya kweli ili Bwana abadilishe hatima ya maisha yetu. Tunaelekea wapi wa Tanzania? Tunaelekea wapi?
Wanadamu, angalia kizazi hiki ni kizazi kilichopotea, na ndio maana Mtume Paulo alipokuwa akihubiri injili yake, akahubiri injili akasema, oh, yenendeni na nyakati, maana zama hizi ni zamani za waovu, hizi ni zama za uovu. Tunauona ukatili wa ajabu upo, tunaziona dhambi zinaendelea. Kuna wengine hawezi kusema, lakini dhambi inawatesa polepole, dhambi inawameza polepole. Kuna wengine wanavaa vizuri mioyoni mwao na miilini mwao wanapendeza, lakini maisha yao ni ya shida, maisha yao ni ya mateso. Dhambi imewameng'enya, dhambi imewameza, dhambi imewapoteza, dhambi imewakamata, dhambi imewapoteza mwelekeo wao, hawana tumaini tena. Leo nakuletea jibu ya kwamba katika Sauti ya Injili tunakuletea majibu ya maswali yako, ya kwamba ipo nuru ulimwenguni, ipo nuru ulimwenguni. Alipokuja Kristo Yesu duniani, alipokuja Kristo Yesu duniani, siku ile amepewa kitabu chuo cha Isaya, akifungua kisome, alisoma mahali palipoandikwa akaramanoya, alisoma mahali palipoandikwa amekuja duniani kwa ajili ya kuwafungua wale waliofungwa, amekuja duniani kuwaweka huru wale waliotekwa na kuhubiri habari njema kwa wale wote wasikiao. Nami leo Mwalimu Ditram Chaula sina budi kuhubiri neno hili nikisema ya kwamba ni aheri mwanadamu ukaamua kutoka huko upotevuni, ni aheri mwanadamu ukaamua kuondoka huko, ni aheri mwanadamu ukaamua kugeuka, ni aheri mwanadamu ukaamua kuikimbilia toba, kwa maana haiwezekani kupona pasina kuiamini Injili. Yesu akawaambia wanafunzi, ni heri ninyi mkiamini, ni heri ninyi mkiamini. Ni heri ninyi mkiamini, ni heri ninyi mkiamini. Inawezekana kabisa tumaini lako limeondoka, inawezekana kabisa maisha yako ni maisha ambayo hayana maana hapa duniani. Nataka nikwambie nuru, nuru ya mwanadamu imekujia hapo ulipo leo. Kristo Yesu alipokuja duniani alidhihirishwa kama mwana wa Mungu, alidhihirishwa kama mwana wa Mungu, na ndio maana mtume na mwalimu Yohana, ile sura ya kwanza ya kitabu cha Injili cha Yohana, Biblia inasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, ndio wale waliaminio jina lake. Nami siku ya leo sina budi kuihubiri habari ya jina la Yesu, ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kudhihirisha wokovu, alikuja kwa ajili ya kuachilia uhuru kwa wanadamu. Wako watu waliotekwa, wako watu walioonewa, wako watu waliofungwa, wako watu ambao maisha yao ni maisha yasiyoeleweka. Lakini kwa sababu hiyo Kristo Yesu alidhihirishwa ili apate kuwaachilia huru. Kristo Yesu alidhihirishwa ili apate kuwaachilia watu uhuru wao. Nisikilize msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha Sauti ya Injili. Inawezekana hapo ulipo hauelewi nini ukifanye. Wakati mwingine umekuwa na maswali mengi ambayo hayana majibu ndani yake. Rikanaya, nataka nikwambie kitu hiki ambacho yamkini hujawahi kukijua. Biblia inasema ya kwamba ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 22, taa ya mwili ni jicho. Ushawahi kujiuliza katika maisha yako, jicho lako likifumba nini kinaendelea? Huwezi kutembea, huwezi kwenda umbali mrefu. Itakupasa kwenda darasani kujifunza jinsi ya kutembea ili hali kipofu. Lakini nataka nikwambie, hata kama unajifunza kutembea kama kipofu, lakini bado mwili wako ni giza, lakini bado maisha yako ni maisha ambayo yatakuwa ni maisha yasiyokuwa na maana. Hutaweza kuona. Siku moja nilikwenda mahali, nikakutana na mtu mmoja aliyekuwa kipofu. Baada ya kuombewa akafumbuliwa macho. Aliyekuwa akimhudumia yule kipofu alimkaangia yai yule mtu aliyekuwa kipofu, akamuuliza nini hiki? Yule mtu akasema sijui, sijui ni kitu gani. Akapewa ale. Alipokuwa nakula akagundua ya kwamba ni ladha ya yai.
Akasema hili ni yai. Yule mtu akamuuliza swali, kwa nini hukutambua wakati nilipokuwa nakuonyesha, lakini umetambua baada ya kujua ladha yake? Yule aliyekuwa kipofu akasema, sijawahi kuliona yai tokea kuzaliwa kwangu, yaani nalijua yai ladha yake. Nisikilize, jicho lina kazi kubwa katika mwili. Jicho lina kazi kubwa katika mwili. Mwili wa mwanadamu ukikosa jicho una giza ndani yake, kwa maana jicho ni nuru ya mwili wa binadamu, na pasina jicho hatuwezi kwenda umbali mrefu tukiwa salama. Tuwe na uhakika tutaangamia tu upotevuni. Tuwe na uhakika tutaingia katika dimbwi la dhambi. Tuwe na uhakika tutaingia katika matatizo. Kwa nini macho hayaoni? Yesu akaendelea kuambia akasema, lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Jicho lako likiwa bovu, mwili wako utakuwa na giza. Nisikilize mpendwa msikilizaji, tunayo macho tumepewa na Mungu, tunaona. Ashukuriwe Mungu alitupatia macho tupate kuona. Lakini cha kushangaza leo tunayo macho yanayoonekana yanaona kwa macho ya nyama, lakini kwa utu wa ndani hayaoni. Tumekuwa na kizazi ambacho hakioni dhambi. Tumekuwa na kizazi ambacho hakioni upotevu unaoendelea duniani. Tumekuwa na kizazi ambacho hakijali kizazi kingine. Angalia leo ni wangapi wameharibikiwa kwa sababu ya dhambi, lakini hawasemi. Angalia leo ni wangapi katika jamii yako wanaokuzunguka wanaishi maisha ya dhambi, lakini hawana pa kusema. Nataka nikwambie leo hii nakuletea neno la Bwana ya kwamba ukiamini na kusikia Injili hii, utapewa jicho la kiroho, utakuwa na uwezo wa kuona, utakuwa na uwezo wa kutambua, kwa kuwa jicho lako itapewa uhuru kwa njia ya uwezo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu. Jicho lako likiwa bovu, hautaweza kuona. Jicho lako likiwa potofu, utapotea vile vile. Ili uweze kuwa salama, ni lazima jicho lako liwe safi. Nataka nikutangazie, haiwezekani kuyaweka macho yetu safi kwa akili za kibinadamu, kwa maana wapo wataalamu kwenye hii dunia waliofundisha kizazi na kizazi kwa habari ya maasi ya dunia, lakini mpaka leo uasi upo. Nataka nikwambie, mwalimu wa kweli ni Yesu. Akifundisha maisha yako yanabadilika sawa sawa. Ninayezungumza nawe, nilikuwa ni mtu mbaya kwenye hii dunia, nilijiona nipo sawa, lakini siku nilipopokea neema ya Injili, nilipoamini kwamba Kristo Yesu ni Bwana, nataka nikwambie niligeuzwa nikawa mtu mwingine. Ninayezungumza nawe nilikuwa ni mtu mbaya sana, lakini Bwana amenibadilisha na kuthibitisha neno hili. Hata wewe ukiamini leo, mkono wa Bwana upo hapo, utakubadilisha, utakugeuza. Acha kuamini uganga, acha kuamini uchawi, acha kuamini imani potofu. Ni imani moja tu itoka kwa wanadamu. Akasema Yesu akimwambia Martha, ile Yohana 11:40, sikukwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Nami leo nimekuja kwako msikilizaji wangu nikikwambia kwamba amini, kwa maana ukiamini utauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Haina haja kuendelea kuchelewa, kwa maana upendo wa Mungu upo sasa. Wakati fulani Paulo alihubiri Injili akasema, saa ya wokovu ni sasa. Oh, saa ya wokovu ni sasa. Hauna haja kusubiri, ni heri ukaamini ili Bwana abadilishe njia zako. Ni heri ukaamini ili Bwana ageuze maisha yako. Ni heri ukaamini mama, ili Bwana akusaidie. Ninasikia moyoni mwangu kuna mtu ananisikiliza hapa, kuna mtu ananisikiliza hapa, maisha yake yamekuwa ni ya shida, hana kwenda kusema, ndoa yake inasumbua, Hana pa kwenda kusemelea, anaogopa ndani yake. Nataka nikwambie, mpokee Yesu leo ili awe msemaji wako. Umpokee Bwana leo ili awe msemaji wa maisha yako, kwa kuwa Bwana akiwa ndani yako, oh, utakuwa imara wewe, oh, utakuwa ni mtu mwaminifu wewe. Atageuza na maisha yako, atageuza na njia zako, atageuza na hiyo ndoa yako itakuwa na amani. Nilikwenda mahali nikiwa nahubiri Injili namna hii, nikikutana na binti moja. Aliposikia nikiwa nahubiri, baada ya mahubiri alinifuata akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimetoa mimba nyingi sana, sina tumaini, siwezi kusamehewa na Mungu. Nililia mwenyewe niliposikia maneno hayo, kwa maana dhambi ni mzigo mzito kwa mwanadamu. Nilihuzunika moyoni, nikajisemea moyoni, Mungu msaidie huyu. Lakini nikakumbuka neno la Mungu linasema, dhambi zenu zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe. Na Biblia inasema aungamaye dhambi zake atasamehewa. Nilimwambia maneno mazuri yule dada, alilia, lakini nilimwombea kwa jina la Yesu. Yule dada aliponya majeraha yake, aliinuka tena, aliinuka tena akimtukuza Mungu, akisema, Mungu nakushukuru kwa kunipa nafasi. Inawezekana hata leo ninazungumza na mtu ambaye dhambi imemtesa, dhambi inamtesa, yamkini hata dhamiri yake inamsukuma na kumhukumu ya kwamba hauwezi kusamehewa wewe. Nataka nikwambie, achana na shetani, anakupotosha. Ni heri ukaamini leo, kimbilia kwa Yesu, maana Yesu akikaa upande wako utasamehewa dhambi zako. Hakuna dhambi isiyosamehewa kwa Bwana. Biblia inasema ya kwamba aungamaye dhambi zake atasamehewa. Ni heri leo, ni heri leo ukaamini, ukampokea Yesu ili abadilishe maisha yako, ukampokea Yesu ili afanyike hatima njema kwenye maisha yako. Nisikilize ndugu mpendwa msikilizaji, inawezekana kabisa, inawezekana kabisa moyoni mwako hauna amani, hauna faraja, hauelewi nini kifanyike baada ya hiki, nini kitakuja. Nataka nikwambie, yupo aliyechukua majibu yako. Jina lake anaitwa Yesu. Huyu ni mtu mwenye upendo wa ajabu, atakufuta machozi, ataleta nuru kwenye maisha yako. Uliokuwa unaona yawezekani, yatawezekana tena. Alikuwapo Paulo aliyeliuzi kanisa na kulitesa kanisa, lakini ndiye aliyesema maneno haya, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake nini? Ndani yake alikuwamo Mungu amtiaye nguvu kupitia Yesu Kristo aliyekuwa amempokea kwenye maisha yake. Leo tuna watu makanisani wanasema wanayo macho ya kuona, lakini ndio wazinzi waaminifu. Wanasema wanayo macho ya kuona, ndio vipofu wakubwa duniani. Nataka nikwambie, usiwe wewe, ni heri ukamwamini Yesu. Sijaleta habari za dini, nimeleta habari za Yesu. Ikiwa upo tayari kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, ninaomba ufuatishe maneno haya mahali ulipo. Weka mkono wako kifuani, afu nifuatishe sala hii. Sema, e Yesu, ninaomba unisaidie. Nimesikia habari za upendo wako, ya kwamba unanipenda. Nimesikia habari ya uwezo wako, ya kwamba unao uwezo wa kuniwezesha. Ninaomba e Bwana unisamehe. Ninaomba Bwana unitakase. Ninaomba Bwana unioshe. Ninaomba Bwana unirehemu na dhambi zangu zote, uniondolee dhambi zote. Ninaomba toba kwako na unioshe kwa damu ya Yesu ya thamani. Kuanzia sasa mimi ni mwana katika pendo lako.
Ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Amen. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya hawa e Bwana waliokiri na kuamini kwamba wewe ni Bwana. Ninaomba upite katika maisha yao, uwasaidie kwenye maisha yao, nenda kageuze maisha yao. Wako wenye shida, wako wenye mahitaji e Bwana, ninaomba uwaguse, ninaomba watendee mema kwenye maisha yao, wakagusa na kubadilishwa hawa, wakageuzwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kuanzia sasa umeokoka na wewe umefanyika mwana katika pendo la Mungu, ikiwa umeomba kwa imani. Kwa maombezi zaidi, kwa ushauri, waweza kunipigia simu kwa namba zifuatazo: 0762 48 60 47, 0762 48 60 47. Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu akutunze. Nikutakie usikilizaji mwema wa Sauti ya Injili kwa wakati ujao. Amen.